Karibu katika wasaa wa michezo na burudani. Timu ya Zimamoto ya Zanzibar imeanza vizuri kwenye michuano ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuinyuka Ferroviario da Beira ya Msumbiji magoli 2-1. Ferroviario da Beira ndio walianza kupata bao kwa njia ya mkwaju wa penalti iliyofungwa na Manuel Correa, na Zimamoto akasawazisha kupitia kwa Khatib Saidi, na Hakim Hamisi alifungia Zimamoto bao la ushindi kwenye mchezo huo katika dakika ya 65 ya mchezo. Kwa ushindi huo, Zimamoto itahitaji sare ya aina yeyote tu kwenye mchezo wa marudiano utakaochezwa nchini Msumbiji ili kuweza kusonga mbele kuingia hatua ya kwanza ya michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba imerejea kileleni mwa ligi hiyo kwa kishindo baada ya kupata ushindi wa mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya. Juma Luizo alianza kuifungia Simba bao la kwanza kwenye dakika 13 ya mchezo na Ibrahim Ajibu akaongeza bao la pili na Laurent Mavugo akapigilia msumari wa tatu na goli la ushindi kwa Simba baada ya kupata majalo nzuri toka kwa Ibrahim Ajibu.
Yes! Lodi Mavugo anaipatia Simba bao la tatu jioni leo. Ni drama jukwaani hivi sasa. Bao la sita kwa Laudit Mavugo msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bao la tatu kwa Simba. Mechi mbili. Laudit Mavugo anaingia kambani, nyota inawaka.
Ni mpira ambao unatengenezwa na unafungwa bao zuri, anakwenda anatumia ufundi.
Kwa ushindi huo Simba wamefikisha pointi 51 na anakuwa mbele kwa pointi 2 dhidi ya Yanga ambao wamecheza michezo 21 na Simba wamecheza michezo 22. Kwenye dimba la Mabatini huko Mlandizi mkoani Pwani, Azam FC imetoka sare ya bila kufungana na Ruvu Shooting sawa na Stand United iliyopata sare ya bila kufungana na Majimaji ya mkoani Ruvuma. Huko kwenye dimba la Nangwanda Sijaona mjini Mtwara, wanakuchele Ndanda FC na wametoka suluhu na wanakisha mapanda Toto Africa ya Mwanza.